Bwana, hivi karibuni mimi hapa nyumbani kwangu nitakuwa na jambo. Nyumbani kwangu nitakuwa na jambo. Na jambo lenyewe sio lingine. Nataka kuozesha binti yangu. Yule binti yangu nataka kuozesha. Kwa hiyo tafadhali bwana, nakuomba ndugu yangu, unistiri aibu yangu. Wewe ndio tegemezi langu, ndio mtu wangu wa karibu. Kama una 200 300 vijizawadi zawadi kidogo, basi unaweza kuja mambo yakawa juu ya mstari. Hivyo bwana, ndio kitu ambacho kinataka kunileta kwako.
Bwana Majengo.
Naam.
Mimi kwanza naomba unilie lazi kwa hili.
Sawa.
Nitakayezungumza. Kumbukumbu zangu zinanipa vizuri tu kuwa binti yako wewe anasoma, kwamba mwanao kama si kidato cha tatu basi atakuwa kwenye kidato cha pili.
Ndio. Maalum.
Sasa leo imekuwa kuwa vipi mpaka wewe unataka kumwozesha binti yako ingali kwamba kuwa bado anataka kusoma? Hivi uone kuwa unaenda kumpotezea malengo yake? Uone kuwa unaenda kuikatisha ndoto yake ambaye atafikia malengo yake? Kuna leo na kesho akisoma anaweza akafikia mbali, tena anaweza akaja kuwasaidia nyinyi wazazi wake wawili, hata kama hajanisaidia mimi. Sasa wewe leo inaingia vipi kwenda kumchukua binti yako alafu unamuozesha ingali kwamba bado yuko shule? Uone kuwa unamkosea binti yako na si kitu kizuri?
Wewe bwana, naona maongezi kwako yashakwisha. Kwa sababu mimi nimekushauri na nimekueleza, kwa sababu ninaamini kabisa ubongo wako uko vizuri, upo sawa sawa, damu inachemka, najua hili litakwenda katika mstari ule unaotakiwa. Majibu unaonipa rafiki yangu, kumbe wewe nao ubongo wako umeganda.
Hapana mzee.
Yule kusoma asome kitu gani? Mtoto wa kike elimu yake kama sio ujauzito kuleta watoto sio na faida, basi itakuwa elimu yake yeye ni kwenda kujiuza, sio kufanya nini, sio ndoa. Basi sasa mimi sitaki kukutana na hayo yote.
Hichi ninachokuambia kina ukweli mtupu. Ndio maana hata Mama Salma Kikwete alizungumza, mtoto wa mwenzako na wewe mtoto wako. Alikuwa na maana. Endapo watoto wetu tutakapowachukulia fursa nzuri ya kusoma, wafikie malengo, watakuja kutusaidia hata sisi. Na ndivyo utakapokuwa kwa binti yako, atakusaidia wewe pamoja na mama yake. Na hiki ambacho ninachokifanya mzee Majengo kitakuja kugharimu.
Mimi naozesha mwanangu, serikali inahusika na nini? Mimi wakati naozesha mwanangu, serikali inahusika na kitu gani? Uwe na akili wakati mwingine unapoongea, sio nakurupuka tu. Mimi nimejipanga na nimejiweka sawa kwa sababu yule ni mwanangu. Serikali pale inahusika na nini?
Sawa.
Serikali inahusika na kitu chochote pale.
Sawa.
Wewe bwana nenda. Pale safari bwana.
Sawa. Ila ile ambayo nilizungumza.
Wewe bwana huna cha kuniambia, maamuzi ya kwangu mimi, serikali haihusiki. Serikali inahusika na nini hapo?
Tunu. Tunu. Unalia nini Tunu? Alafu mbona uko hapa? Tunu, umepatwa na nini?
Hebu nieleze, mimi ni mwalimu wako, nitakusaidia. Mwanadamu hapaswi kulia pasipokuwa na sababu. Nakuomba Tunu, nieleze. Kipi kilichokufika?
Madam. Madam, baba, madam.
Baba? Baba yako amefanyaje?
Nimemkuta njiani na rafiki yake. Anamwambia mimi niolewe na niache kusoma.
Anataka kukuozesha? Tunu, nyamaza usilie. Karine ya sasa hivi baba yako hatafanikiwa kukuozesha. Mimi nakuomba Nuru, nyamaza. Mimi nitakusaidia.
Madam, babangu akiamua kitu chake hakuna anaweza kukibadilisha. Ana siku zote ni mtu wa kujipangia mwenyewe na lazima tu atafanikisha. Madam, naenda kuolewa.
Tunu, nakuomba nyamaza. Hivyo watu wakishakusikia babako kwa kuozesha itakuwaje? Hawezi akafanya hivyo hata siku moja. Serikali itamsimamia kwa jambo hili kukuozesha wewe. Umenielewa Tunu? Nakuomba nenda nyumbani.
Siwezi madam. Siwezi nikaenda nyumbani. Mimi bado nataka kusoma madam.
Hapana Tunu. Tunu, mimi kuna jambo nataka kukueleza. Mimi nitakusaidia kama ni mwalimu wako. Nakuomba nifate.
Wewe Matunu?
Be.
Hebu njoo kwanza. Maji ya kuoga yako wapi?
Bado sijachota.
Oh. Sasa hilo ndio tatizo linalolikataa mimi. Sasa mimi nataka kwenda kuoga sasa hivi. Maji hamna hata ya kuendea msalani. Tunaishije humu ndani?
Mume wangu nisikilize. Humu ndani nilikuwa na kazi. Sio nilikuwa nina kazi humu ndani, bado sijamaliza. Nikimaliza kazi zangu tu nachukua ndoo naenda kuleta maji.
Kazi kwenda kutengeza roho ya mtu, umeenda vitu usivyovitaka. Sasa watu tunaishi vipi pasi na kuwa na maji humu ndani? Huu si mtihani. Huyu nani kwanza Tunu yuko wapi?
Tunu hajarudi bado.
Mpaka saa hizi yuko shule?
Unajua wakishatoka darasani wanakuwa na masomo ya ziada ya jioni. Sana mimi na imani tu atakuwa bado yuko shule.
Masomo ya ziada hayo. Ndio maana nakwambia yule lazima aolewe. Sitaki matatizo. Lazima aolewe. Ana faida gani? Yule dawa yake akakaa kwa mumewe, biashara imemalizika. Sasa hapo wewe ufanye kazi ndani humo. Sijui ufanye vurugu gani sijui. Mpaka ndo kachukua hayo maji urudishe hapa. Yeye ukiuliza anasoma, anasomea nini? Anasomea mbingu kujua zilivyotandikwa kwa nini hazina nguzo, anasomea ardhi kuangalia milima, mabonde na tambarare zake, au ni kitu gani kitachomsababisha mpaka sasa mtoto wa mtu ajali katika mji wake?
Sasa mume wangu nikuulize kitu. Unavyosema umuozeshe, atanisaidia nani hizo kazi?
Sasa hapo najua tupo wawili. Najua kabisa hapo tupo wawili, lakini sio kama hivi tulivyo. Tupo watatu lakini bado tuko watu wawili. Bado yupo mtu mmoja. Inaleta faida gani ndani yake? Hapana, hii kidogo tatizo hili.
Kurudi atarudi tu yule, wala mna wasiwasi.
Sasa hata kama atarudi ndiyo maji, kazi za hapa nyumbani zinafanywa saa ngapi?
Ngoja basi mimi nimalizie kazi zangu, alafu nitaenda kuchota maji. Maana utaongea hapa mpaka kesho.
Sasa nimeamini kweli. Ibidi sio mwanamke ni mwanamke mwenziwe. Maana mkikaa jikoni tu basi maneno teke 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 ili mradi tu kuharibia mazingira. Sasa maji namna hata kwenda kustanji hamna.
Eboya ndani, maana hapo utaongea.
Mimi sipendi bwana, sikia vibaya bwana.
Karibu.
Asante.
Karibu pita.
Hata sikai bibi yangu. Sikai.
Karibu ndugu yangu.
Asante.
Habari za nyumbani?
Ah, nzuri na si nzuri. Nimekuja kumuuliza Sophie yupo?
Sophie hayupo, ameenda shule.
Ameenda na mwenzie?
Hapana, ameenda peke yake mwenyewe.
Jamani. Yaani mtoto sasa mimi anitafutia dhahma mwenzenu, mimi sio nifanyeje?
Kwani imekuwaje?
Mimi nilijua kaja kulala huku na mwenzie kwa sababu kule babake kamlopoka maneno mabaya. Na vile anaongea kwa ukali nikajua moja kwa moja yupo huku na mwenzie amekuja kulala naye.
Hapana. Da.
Jamani.
Huo mtihani.
Yaani sasa nasema hivi, akirudi Sophie uje umuulize kama kule shuleni kamuona au la.
Pole sana. Huo mtihani, maana watoto siku hizi nao.
Mtoto jamani mimi.
Tunu, mbona unakuwa hivyo? Usiwe hivyo, kaa tu sawa. Umenielewa? Nakuomba usiwe serious, kuwa tu vizuri kama ulivyokuwa zamani. Hilo swala niachie mimi kama mimi, nitalimaliza mimi mwalimu wako. Umenielewa Tunu? Nakuomba kuwa sawa. Yaani usiwe umejikunja kunja uso, usiwe hivyo. Ah, twende. Twende. Sasa hivi baba.
Shikamoo baba.
Wewe ulikuwa wapi?
Kwa jina naitwa Mwalimu Amina. Jana Tunu alikuwa nyumbani kwangu.
Alikuwa nyumbani kwako. Walimu sasa hivi mmeendelea sana. Kwa kiasi kikubwa mno. Masomo mliosoma, mmesoma vizuri tu. Mpaka inafikia hatua wanafunzi wenu mnalala nao majumbani mwenu. Hivi mmechukua wanafunzi hao wa kike tu au hata wa kiume? Mwalimu hufanani kabisa na ualimu. Unachukua mtoto wa mtu unakwenda kulala naye nyumbani mwako. Sema wewe umeenda kumtafutia bwana huyu. Hilo mimi nitakuelewa kwa sababu mwanamke mwenziwe bila mtu ni mtu. Mmeshawishiana kwa mmekubaliana vizuri kabisa, kila kitu kiko sawa sawa. Sasa hizi taarifa nyingine mlizoletea mimi taarifa sio. Ndio maana nilikuwa mapema. Sitaki, sitaki, sitaki. Lakini shindwa kuelewa. Sasa ulichokitaka umesha huyu bwana mimba nje, mwalimu sikuelewi. Tena umejinasibu mwenye mimi ndio mwalimu. Sikuelewi. Hilo lazima kwanza ukae ukilitambua. Wewe huwezi ukachukua mtoto huyu apate homa fadhali utakuja utamweka pale utamtupa pale uwanjani kwangu. Kafa unafanyaje? Mimi nitakuelewaje na ufikiri kwako wewe? Unamchukua mtoto wa mtu kwenda kulala naye katika mji wako bila idhini ya wazazi wake, hasa mimi baba yake. Sasa kaa ukijua hayo mambo siyapendi, tena siyataki. Kwa sababu mwalimu mwenyewe hata nikikusema ile dalili tu kusema kwamba labda pengine sura yako haionyeshi kama mke wa mtu. Sasa ili tusigombane mimi na wewe, inabidi mimi lazima nikuletee posa hiyo.
Baba.
Nyamaza! Una amri ya kunikata malaika uso mimi wewe. Inabidi mimi nikuoe ukae hapa nyumbani kwangu. Mwalimu nakuletea posa muda wowote uje kukaa hapa ili kuondoa hilo tatizo la huyu kulala huko mnakokutaka. Mnaleo hapa hapa. Ili nihakikishe mnalalaje? Mnafanyaje? Sitaki kuona mjiu. Fanya safari baba, ondoka. Nikiingia ndani kitoka, mama tutakuja kuona vibaya. Fanya safari ondoka. Sihitaji kukuona. Usikanyage tena uwanja huu. Huu mje uchezewi huu.
Lakini baba msikilize basi hata.
Nyamaza, hakuna cha kusikiliza hapa ndani. Nimesema ndani. Yule lazima mimi nimuoe yule. Wewe unaelewa ninachokizungumza? Ndani mbavu. Mambo kujinga jinga.
Mke wangu ndani anipokee. Wewe nao unisumbue kichwa. Maisha nao ni huyo bwana ataolewa. Ah, jamani wote namkosa dunia. Hicho kitu hakiwezekani. Hata siku moja. Umje uchezewe huyu. Yule lazima olewe yule. Taka humu. Huyo taka sitake penda sipende. Wewe bana nisikilize. Umeona vizuri eh?
Hapo sikiliza.
Ehe, kwa sababu barua yako mimi nimeipokea, nimeshaisoma na majibu tayari yako vizuri.
Ndio.
Si umeona vizuri hapo? Kwa sababu ninachokueleza tu ni kwamba hapa kila kitu kiko vizuri kabisa, wala hakuna kilichoharibika. Kwa hiyo hapa mimi nakusubiri ni nyinyi tu. Uwe ukiwa na laki, ukiwa na laki na nusu, laki mbili, wewe lete hiyo hela hapa. Hata sasa hivi hapa mimi hamna tatizo.
Kwa hiyo mzee Majengo unataka kuniambia kwamba mambo yapo mukibe?
Kila kitu kiko vizuri. Kwangu hakiharibiki kitu. Mimi ndio baba wa nyumba hii.
Au umetisha mzee Majengo?
Sio vizuri.
Au umetisha mzee wangu? Sasa mbali ya hiyo laki, su laki na nusu, laki mbili mzee, hivyo vyote vinawezekana. Sasa mzee, mbona hamna hata kabarua kwa uthibitisho?
Wewe bwana, mimi sina muda kukaa kitako kaka niandike. Wewe bwana, barua ulimletea nani?
Nimekuletea wewe mzee Majengo.
Majibu nataja upate kwa nani?
Ah, nipate kwako mzee Majengo.
Ndio haya ninayokupa sasa. Wewe kama una laki, laki unusu, laki mbili, laki wewe lete hiyo fedha hapa. Nje kuchukua kila kitu kiko sawa huko.
Ah, mzee Majengo. Mzee Majengo, mzee Majengo, mzee Majengo.
Eh, naam. Usio na joto.
Nisikilize kwa umakini. Unanisikia mzee? Mimi ni mshenga tegemezi. Kwa eneo kote haka wananijua kabisa.
Najua.
Professional mwenyewe engineer.
Sana, sana.
Majengo babangu, ukumbuke hili jambo ni kubwa, hili jambo la kifamily. Sasa kama ni jambo la kifamily, lazima angalau tuweke katika zile process tusionekane waongo waongo mzee, ungeandika hata kakaratasi.
Hakuna kitu kama hicho. Majibu yote hapo kwangu. Wewe nenda kawakusanya watu, njoo na hapa, lete hiyo fedha. Lakini sasa tahadhari kitu kimoja. Sitaki matangazo tena, mara si ng'ombe huyu, mara ng'ombe yule, mara ng'ombe. Ah, hivyo vitu kwangu mimi sivitaki na sivihitaji. Kwa sababu ninakwambia hivyo, kipindi nilichomoa huyu bibio, nilipigwa uchawi kaka, acha kabisa. Nilipigwa uchawi vibaya mno. Sasa sitaki na huyu amkute. Sije mtu akapigwa uchawi hapa akapenda ubavu. Sipendi hivyo vitu.
Ina maana ulilogo.
Eh. Mji sio?
Basi limeisha.
Sio vizuri bwana. Sasa wewe nenda kafanya mipango huko, mimi nakusubiri ninyi nyinyi hapa.
Nikwambie mzee Majengo, hapa limeisha kwa sababu mimi kama ushaweka sawa, mimi kazi yangu kule ni kwenda kucheza kama Pele.
Nakuamini na kutegemea. Kafanya hizo vurugu zako. Haya bwana.
Limeisha mzee Majengo. Alafu unasikia
Sasa mbona uondoki? Mbona uondoki?
Eti
Nenda bwana.
Huo ndio mwisho wa video ya leo. Usisahau kubofya kitufe cha like na subscribe channel yetu Songa5 Media. Asante.